So umesoma, umemaliza shule.
Yeah.
Tuongelelee nini post graduation, alafu pia ukiangalia kama hutaki kurudi kwenyu.
Oh, okay. So the first thing yenye mi naambia watu kidogo. Okay.
Sawa. Wangu, pigeni like bana, pigeni like. Najua ndio mnaamuka. Piga like ndio unaamuka. Najua Kenya nimewaamusha leo. Leo nimewaamusha asubuhi na mapema. Piga like utachangamka, utachangamka. Kiprop atatusaidia na very good information, alafu atatupatia mazee mahali tunaweza mfind watu wako na maswali za.
Okay. So the first thing yenye naweza sema, yenye naweza anza ni shule. Ukiwa hiyo shule yenye uko, I'll still go back to UND. Vile mi nilikuwa UND, every semester UND wanaunda vitu inaitwa career fair. Eh? That's what nilikuwa nakwambia advantage ya kuenda university kubwa. Hiyo career fair, makampuni kutoka Minnesota, Montana, North Dakota, zote hizo makampuni kubwa kubwa zinakuja, wana hold career fair. Tunaenda hapo kwa kuna stadium kubwa hapo inaitwa Lara Center. Tunaenda hapo, una connect na my employer. So we niambie, employer amekuona the first semester umeattend hiyo career fair. The second semester wanakuja tena bado wanakuona. The third semester bado wanakuona. By the time uko 2 years hapo umesha secure kazi. Unangojea kugraduate. So mimi niliutilize hizo career fair sana. Kitu ya kwanza mi nilikuwa naunda resume. Nilikuwa naendanga shule huko UND, wako na department ya kuunda tu inaitwa guidance na maneno na macareer. Unaenda hapo wanakuchongea resume, wanakuonyesha, wanakuproofreadia na wanakuambia vile unafaa kuandika resume. So free of charge.
Free of charge, free of charge.
So kuna jinsi ya kuandika resume. Mwache hii maneno ya kuandika resume. Mimi nikitoka Kenya nilikuwa naandika resume, naweka Christian, oh, date of birth. Who give a, nani anajali hizo vitu?
Napenda swimming na bike riding.
So mi naweza sema hivi, your chances ya success inaanzanga once ushajua ya kuwa unaenda degree gani, na kama umeshajua unaenda degree gani, as in which path are you taking, unaanza kutafuta makazi when you are still in campus. Anza kuapply majob kama uko campus. By the time unamaliza kuapply, una graduate, umeshapata kazi. Yeah, so mimi what I did is I used to identify potential employers. So wakikuja kwa hiyo career fair, I identify potential employers. Na unakuwa specific yenye unataka. Mimi I used to go there and explain myself. I am an international student. Once I graduate, I will need a sponsorship. Wengine watakutupa, wengine watakukubali. Hivyo ndio iko. Wengine watakuambia, "For now we don't sponsor international students." Una move on. So that's what I used to do. That's what I used to do. So pole pole tu hapo una keep in contact with them. So mimi by the time nilikuwa clinicals, nilipata job before ni graduate. Nilikuwa nimepata kazi before ni graduate. So hivyo ndio iko. So you create a connection na employers.
Watu. Ulipata job na one of the nini?
Wenye walikuwa wanakuja.
Wanakuja
Essential walikuwa wanakujanga most of the time.
Na wanataka watu.
Na wanataka watu. Kwanza kaa saa hii Essential wanataka watu. Wanataka watu sana.
Especially North Dakota.
Hey, wanataka watu sana. North Dakota na hii side yote, wing ya Minnesota hadi Wisconsin wanataka watu. So hiyo ndio kitu ya maana. So what I can say is kama umeshajua career yako ni gani, anza kuidentify potential fields zenye unaweza fanya kazi. Kama mimi nilikuwa najua kwanza kama medical lab lazima nipite licensing.
Kuna licensing board yetu inaitwa American Society of Clinical Pathology, lazima upite. Upate hiyo ASCP certification. After umeshapata ASCP certification, then now the employer can go ahead and see you are serious. So
Hiyo certificate unafanya after kugraduate?
Yes.
Okay.
After umegraduate tu hivi, mi nilibook mtihani yangu 2 weeks after graduation. Usikaekae sana, ukikaakaa sana utasahau na utachimba. So mimi nilikaa tu 2 weeks after graduation, niligraduate ilikuwa May ikiishaisha, nikafanya mtihani yangu June 14 this year, nikapita. Nilienda hata nikafanyia Fargo.
Ah, okay. So ongelea na, lakini ulikuwa tayari ushapata kazi
Kazi ilikuwa, yeah, but my employer needed me to have the license before I start working.
Sasa Tuongelelee nini? Tuongelelee optional practical training, OPT.
Hiyo OPT. Okay.
OPT, uambie watu kwa sababu saa ingine wana confuse. Mtu anasema nimemaliza shule lazima nikuwe na H1B ndio nifanye OPT.
No.
Naweza fanya OPT.
So what I can say is this, yeah? Kuna vitu tatu. Kuna CPT, kuna pre OPT na post OPT.
Okay.
So CPT ni curriculum practical training. Hiyo unapewa na shule, hiyo hata haiendangi immigration. CPT ni hiyo yenye unaenda that you are required to work off campus because it is required by your program, completion your program, attachment.
Ni kama class ya internship.
Yes. So hiyo ndio mi nilikuwa kuanzia Januari hadi May this year nikiwa my clinicals, hiyo inaitwa CPT.
Okay. Okay.
'Cause haulipwi, sisi CPT yetu ni non-paid, haulipwi. Unaenda unafanya kazi hospitali lakini haulipwi kitu. So immigration hata hawajalingi na hiyo.
Okay.
So what they do, unaongea na international office, sijui inategemea na policy ya university. Ka yangu mimi international office iliongea na my program, wakaambia department program yangu, wakasema mimi nafaa kuenda for attachment, na wakaniendorsia kwa I-20 pale nyuma CPT.
Okay.
Wanaendorse hapo kwa I-20 CPT na wanaweka duration na employer. So after hapo ukiwa kwa attachment, so kama ushajua graduation date yako ni lini, so you can start applying for OPT. OPT ni hiyo yenye unapewa work permit ya kufanya kazi after graduation. So na hiyo OPT most of the time ni you can apply OPT bora sio 90 before 90 days after graduate. Before huwezi apply OPT kama 90, ndasema aje, 3 months before your graduation.
Before graduate So ikifika umemaliza 3 months ndio una apply kwa hiyo before umalize.
Yes. Ndio unaweza apply. So mi nili apply, mimi let me say this. I was graduating May, but mi nili apply OPT yangu March. Unaona? Nili apply OPT yangu March. I remember nilisubmit OPT yangu March or February ikishaisha. Na nikapata OPT within 2 weeks.
Na OPT waambie una apply wapi? OPT
But sasa kwa hiyo OPT you have to indicate ni lini unaanza kutumia hiyo kadi.
ni lini hiyo kadi?
So huwezi anza kusema una graduate tarehe 20 na unataka kuanza kutumia OPT before graduate. You have to indicate, useme kama mimi yangu, mi niliindicate na OPT yangu ianza tarehe 12 mwezi wa 6.
Okay.
'Cause nilikuwa najua by between mwezi wa 6 nitakuwa nishamaliza kufanya license na nitakuwa nimeanza job na nitakuwa na kazi.
Utakuwa
So you have to really make sure ya kuwa hiyo OPT yenye una apply ukuwe sure ya kuwa within after hiyo tarehe yenye umeindicate 60 days after that hiyo day ukuwa umeshapata job.
ushapata kazi.
Because if 60 days itaisha after hiyo tarehe yenye umeindicate OPT imeanza, ni kuchomoka jamhuri.
Yeah, unafaa
Yeah, ni kuenda nyumbani. You are supposed to leave or you will be out of status. Ni automatic. So or hiyo 60 days ikiisha before ugraduate, you can apply for master's program. Or kama wewe
Undergrad.
ulikuwa associate, you can apply for undergraduate, unarudi kuwa an active full-time student.
Yeah. Na kama ulikuwa
So it's either you go back to school uende upate job ama uact vitu zingine, ufanye other things.
Fanya Yeah.
Maybe upatane na mtu uoe,
Ama upate mubaba ufanye nini?
hizo vitu.
Yeah, hizo nini.
Ufanye tu other means.
Ulikuwa umeongelelea hiyo ingine, hiyo pre.
Pre OPT inakuanga ya wasee wenye wanakuanga under J1 visa. Sana sana ni wasee wenye wako J1. 'Cause mi sijaona F1 akiwa pre OPT.
Okay. Yeah, inakuwa
'Cause ukipewa pre OPT inamaanisha ya kuwa umesoma for some few years kidogo, ukapata work permit, ukaenda ukafanya kazi, then na ujue OPT is always eligible once for each academic level. People should note that. Huwezi sema uko na associate degree, umefanya OPT ya associate degree, umemaliza, unataka kwenda degree ingine na ni bado ni the same level.
hauwezi
No. So kama ulipata OPT ya associate degree, then ndio ukuwe eligible for OPT ingine, unaenda degree.
Undergraduate.
Ukule OPT ya hiyo, uende masters. Ukule OPT ya hiyo, uende PhD.
PhD.
But huwezi rudi nyuma.
Yeah.
So that's the immigration have made it very clear, very clear about it. Yeah, so that is it about OPT. So unapewa hiyo work permit, ni hiyo wase wanaitanga work permit, employment authorization. So ukipewa hiyo employment authorization, unatafuta kazi, unaanza kuchapa job. So this is where things gets funny. Wase wenye wako STEM wanapewa OPT the first 12 months and then unaweza extend for the next 24 months.
So
Hiyo ni STEM. Wasewe wale wengine kama wewe hauko STEM unapewa ya one year. So what does that mean? Within one year you have to figure out ya kuwa hii mwaka mmoja yenye nafanya kazi hapa, naanza kufigure out vile unaweza badilisha status yako. So unaweza badilisha into green card, unaweza badilisha into H1B.
H1B. Ama EB, ama EB pia.
Naona. So that's one thing. So na STEM, hii kitu watu wameniulizanga sana, wameniulizanga STEM majors ni gani? I need you guys, nataka nikuonyeshe STEM majors from DHS Department of, na watu waone hiyo, wasione kitu ingine. STEM majors from Department of Homeland Security wamepeana vizuri, a very good list, designated STEM.
Ni nini? Kwa site ya nini?
Nataka uingie utype tu STEM majors DHS, alafu kuna link hapo utaona hapo, ndio tujue, ndio watu wajue STEM ni gani.
Department of Homeland Security. Wacha ni share hapa. STEM list.
STEM designated list. Kuna kitu yenye US wanatumia inaitwa CIP code. Unaona CIP code inakuanga kwa hiyo I-20. Yes. So scroll hapo chini. Yeah, hiyo CIP code inakuanga kwa I-20. So ukiona I-20 yako inaanza na 01, ujue hiyo ni science hivyo. So hizo ndio ma STEM list. Ukiscroll hivyo chini. So yangu ilikuwa CIP code 51. Ukienda hadi chini, yangu ni 51.
Yako ni 51.
51 1.005. Teremka chini kabisa, bado uko 003.
STEM ni mingi.
Yes, STEM ni mingi. Yeah.
Watu nitawawekea hii nini. List imekuwa kubwa mpaka imenini.
Oh. Panda juu.
Imekuwa kubwa mpaka imepotea.
Ndio hiyo.
50.
Sasa yangu ni 51 1005. Teremka chini tu kidogo. Juu juu.
Yeah.
No, 51, ndio hiyo. Yes, clinical laboratory science, medical technologies. Yeah, hiyo. So that was my major. So STEM ni mingi, so unaweza wapea watu hiyo list ndio wajua, ujue STEM ya. So ukitaka kujua, unaona tu kwa I-20 hapo kuna program code na inaandikwanga hapo vizuri. So kaa wewe unajua uko STEM ni 3 years, unapewa work permit ya 3 years.
Ni 3 years.
Kama wewe ni non STEM unapewa ya 12 months.
Yeah. Up to mwaka moja.
Yes.
Ujipange.
Yeah.
Ah, nitawapatia hiyo link kwa nini?
Yeah.
Cheki. Cheki. Ah, very nice. Umechanua hawa watu na information mingi.
Yes. So hivyo ndio iko. So hiyo CIP code ndio unatumia ndio ujue kama course yako ni STEM ama sio STEM. So what I normally say, usingojee hata ufikirie OPT we ni STEM ama nini. Anzanga immediately kuambia your employer aanze kukusaidia because immigration in the US is tough na ina take time. Unaona?
Yeah.
Yeah, ina take time. So if kama you can as soon as possible unaweza ambia employer wako akusaidie, that is better. That is better.
Umesema CIP inakuanga kwa I-20?
Yeah. Ukiona tu I-20 yeyote inakuanga hapo.
Yeah. Ama yangu ilikuwa ya kitambo.
Eh?
Najaribu kuangalia nini yangu.
Okay, acha nikutumie I-20 yangu uone ndio watu waweze kuona. Let me send you via WhatsApp.
Oh, nimeiona hapa. Yangu inasema General Studies ni ilikuwa 240102.
Umeona? Exactly. So ukiweza ona hapo huwezi pata hiyo 24.
Yeah, hiyo haita.
Umeona sasa?
Yeah.
So hiyo 24 ina designate the field of study.
Ah.
Yeah. Hao wazungu usicheze, waliandika hivi vitu wakajua bwana.
Wako hivi wanajua nini.
Eh?
Wako hivi.
Eh, waliandika hivi vitu wakaketi chini. They know what they are doing.
Ah. So unasema watu wa STEM, by the way, STEM inakuwaga very favorable in so many ways.
Yes.
Kwa sababu ukicompare miaka 3 ya kujiprepare versus mwaka moja.
Kama wewe hata kama wewe ni mjinga aina gani, within 3 years utakuwa umeshindwa.
Miaka 3 na unafanya kazi full time, hiyo sasa
Utakuwa umeshindwa kubadilisha kweli, kuprove to that employer that you are worth kubaki hapo.
wewe, yeah.
Eh. So it's easy. So another thing nilitaka kuguzia ni H1B inakuanga into two classifications. Kuna H1B yenye inaingia lottery, na watu wasikie vizuri sana. Kuna yenye inaingia lottery na kuna ile H1B yenye inaitwa cap exempt H1B. So if kama unatafuta kazi na wewe unataka kupata green card haraka through H1B, eh? Tafuta zile organizations zenye ni non-profit.
Non-profit na governmental ukaweza
Non-profit organizations ama academia. University zote zinakuanga cap exempt. That's why unaonanga ma lecturer wanaingianga tu.
hivyo.
Maprofesa wengi wanaingia H1B zao tu zinaingianga through direct. Aingiangi lottery.
Yeah.
Yes. So kaa wewe ni cap exempt, haingii lottery. Yes.
Kweli. Na uambie watu hiyo nini, hiyo lottery, kwa sababu unajua hiyo lottery sana inachezangwa na watu wa India.
Yeah. So India wanajazanga hiyo kitu. Si wewe uliona juzi vile Canada walifungua work permit zao
Watu walifungua tu yani within
30 minutes, within 24 hours hakuna.
Ilikuwa 20,000 ama ilikuwa ngapi?
Yes.
Hivyo tu zimejaa hivyo, wameenda.
Wahindi wamesoma, unapata muhindi ako na hadi 3 PhDs.
Yeah.
We utacompete aje?
Na wako na zile nini za huko technology, zile vitu very
Noma noma.
marketable yani.
So sahii Wahindi hata ukiona ukienda kwa USCIS, priority time zao ni karibu ma 2030 kupata green card ya EB2 na EB3.
Yeah. Kwa sababu
Huwezi utatoa wapi hiyo chance? But sisi Kenya bado tuko safe, eh?
Wamekuwa wengi na unajua sasa hiyo inafikanga mahali mahali Nigeria walifika wakadisqualifyiwa DV lottery.
Yes. Yes.
Hey, wewe unajua mimi niliangalia statistics za H1B.
Saizi.
Hii mwaka walikuwa wameangalia, sijui ilikuwa 2020. Kulikuwa na watu karibu 400,000 waliapply H1B. Unajua ni wangapi wa India walikuwa wameapply?
Yes.
330,000.
Yes. So unaona?
Au wengine 70 ni dunia mzima.
Yeah. So Indians ndio hii backlog yenye USCIS, India wakiamua kupull out siku moja hizo ma applications zote, vitu zitafungulika mbaya sana. Hiyo backlog yenye USCIS inakuanga naye ni Wahindi. Inakuwa Wahindi.
Hao Wahindi bana, hao Wahindi.
Yeah. Yes.
Kuna jamaa alikuwa anauliza nini?
So what I was saying is ukipata hiyo non-profit, non-profit wakikufailia inatoka within one month. Haipitangi hata one month. Within one month umepata H1B. Yeah, na the good thing with H1B, it's a dual intent visa. Dual intent is what? You can change to another status to green card.
Ama nini? Yeah.
As easy.
Wewe unaweza kufanya anything.
Yes.
Yaani unaweza kuwa na intent ya kuingia ama kukaa hapa Amerika ama kurudi. Hakuna mtu
Ama uende. Yeah, it's a dual intent. So that's the good thing na H1B. So na hiyo H1B unapewa 3 years and then another 3 years. And in that 3 years, the good thing na H1B, if you can work in America for 5 years with H1B, you are eligible to do ujifailie peke yako green card. You know that.
atakujifanya.
Eh.
Yep.
Si lazima hata ukuwe na employer. So there are many ways, but you don't have to wait because most of the employers, kama umeshapata H1B, wanaanza immediately kufanya PERM hiyo na Department of Labor.
Yeah.
Ukishapata hiyo PERM, wana submit I-140. Ukipata I-140, wanaenda na ikisha I-140 ikishaingiana, wanaenda hiyo 485 na unapenya. So that's the process.
Yeah.
Yes.
Lakini ambia watu nini? Ambia watu wakipata hizi opportunity kama za STEM, ukipata hii opportunity ya H1B, una impress employer. Unaenda pale unafanya kazi kama kitu ingine.
Yes, ukishapata hiyo, please make sure you just have to stick. Usionyeshe any chances ya kuwa ati uko na interest na kwingine.
Yeah.
So ndio hiyo what is STEM?
Tumeassume lakini
STEM ni science, technology, engineering and mathematics.
mathematics.
Yes.
Hii ilikuwa bana, uko na very good information. Kuna nani Chap alikuwa anauliza nini? Alikuwa anasema I'm a month in the USA as an international student, lakini we life ain't easy.
Kuna
Anasema
Chepkoech uko upande gani? Eh?
on the other side, my advice would be just be confident. Personally, I forgot my DS 160 at home. Oh. Chapa alikuwa anaongelea mambo ya nini?
Yeah.
Chapa, uko side gani? Uko side gani ya hii nini? We?
Yeah, sio mchezo. The journey in this hapa Marekani sio mchezo.
Yeah. Kiprop wana appreciate.
Sio mchezo. The journey is you have to have information, and what I can tell you is please, when mtu akikupea information, double check. Usikuwe mtu wa kusikia tu na kufanya. Ingia internet, kila kitu iko internet hapa Marekani. Ingia internet na uone kama ni ukweli wamekuambia. Many people have been misled because of just the first hand information yenye mtu anasikia and you act on it without even verifying it. Yeah, so please verify information yoyote yenye mtu anakuambia so that ukue ujue ya kuwa you are in the right track.
Yeah. Usichukulie face value.
Yeah, usichukue tu face value vile iko.
Jiangalilie mwenyewe.
Uangalie and then utakuwa sawa. But it's not easy. It's not easy.
Watu wamependa sana nini? Wamependa sana Kip. Wanasema mzuri sana. Sasa ile swali watu wanaweza kuwa nayo. Juu unajua sahii watu ndio wanaenda kuamuka. Watakuja wamepata bana, wamemiss a very, this was a very informative.
Kumbe ingekuwa weekend, tungefanya weekend ingekuwa mzuri. People kuna
Lakini si mara ya kwanza, najua tutanini.
Yeah, we'll break down pole pole.
Pole pole tu. Juu hii imeninia tu, lakini kuna vitu mingi sana tunaweza, so many we can, tunaweza
We can break down. Hii tumefanya a very long information yenye it's cumbersome to compress.
Watu wakitaka kukufind out, nini, wakitaka kuona information umefanya, wakufollow YouTube, wakufollow platform gani?
See, I haven't created my YouTube channel, but nita create soon. But for now, I have some videos nimepost TikTok.
Okay, unaje
Nimeweka Kiprop Leon. Unaweza, you can follow me on TikTok. Nimeweka Kiprop Leon. I have a lot of, nimeweka some content there yenye nimejaribu ku break down some processes na nime break down vitu na mavisa na information about shule.
Okay.
Yeah, but soon nataka nitafungua pia mimi my YouTube, alafu nitatransfer hizo content zote zikuje
Bana.
kwa YouTube because YouTube ni long term.
Fanya hivyo maze, fanya hivyo kwa sababu uko na very good information
Yes.
ya student, na hiyo na ni kitu umepitia, iko fresh kwa akili yako. Si nimekwambia mimi hata mambo ya 4 plus 1 nimekuja kujulia leo.
Yeah, so if wewe unajua mtu, aya, another thing, I think hiyo tutaguzia siku ingine, maneno ya employment. Saa hii if kama wewe ni mtu umesomea healthcare na uko Kenya, uko na degree na umesomea healthcare, sio healthcare peke yake, hata hizo maprofession za engineering, na we unaona kabisa ya kuwa unaweza andika resume yako vizuri, you can get employment directly from Kenya na ukuje na H1B. Saa hii it is very possible. Saa hii America is really hungry for employers, especially nursing, wasee wa lab kama mimi, wasee wa CNA. Hata CNA siku hizi wanakuja na H1B by the way. Kuna kampuni hapo inaitwa MedPro, kuna ingine inaitwa Avant, kuna ingine inaitwa, I don't know jina yake, wanapeana ma interview na the thing ni ukuwe tu umefanya hiyo NCLEX ya nursing. Kwetu ya lab lazima ukuwe umefanya hiyo ASCP na uko na degree, unachomoka unakuja directly. You don't have even to go to school anymore.
Yep. Yeah. Kuna nini hizo STEM by the way, STEM, na kama uko Kenya unatuona saa hii unafikiria ni degree gani ufanye, STEM by the way, kama ndio una
You will never go wrong. In Kenya, yes, utaambiwa, "Oh, hii utafanya hauna kazi," lakini trust me, with the science major we will never go wrong.
option za kutoka.
Itakusaidia sana one day, one time.
Very true, very true.
Yeah.
Kwa sababu scholarship za STEM ni mingi.
Yes. And another thing, when you are in STEM, kama umemaliza degree Kenya na uko STEM, you can apply for a PhD directly.
Advantage of STEM.
You don't need a master's to get a PhD program in the US. Nilifanya video hapo TikTok, niliambia watu wako wanajua. You can get a PhD bora umeandika a very good statement of purpose. Unapata admission, unasoma bure. PhD ni free. Very free. Unapewa tuition waiver. Unakuja unachapa your PhD. It's very possible. It is very possible. Ma Nigeria wanafanya hivyo all throughout. UND sahii ma Nigeria ni hivi. Department ya mining and engineering, petroleum engineering ni hivi.
Ni hivyo.
Wamejaa.
Kiprop, unajua nilikuwa North Dakota saa ile oil ilikuja ika break.
Ona sasa, eh?
Na kuna watu yani North Dakota aki ulikuwa unasikia umenunua kanyumba alafu wamepata oil kwa nyumba yako, unakuwa millionaire.
Saa hii hiyo department ya mining and petroleum engineering UND iko funding noma sana.
Pesa juu pesa ni pesa ile pesa North Dakota imetengeneza ni mingi na oil.
Yeah. Sahi North Dakota sahi is one of the richest states, by the way. It's very rich. So mi naambia watu mtafute, kuna hizo opportunities ziko. So hizo madegree zenye watu wanaonanga ni useless Kenya, they are very important huku.
Very very useful.
Yeah.
Na utarudi nyuma. Unaona, huwezi rudi nyuma. Kama unaona degree yako by the way, wewe tu umeongezea tu mwaka moja umepata degree.
Yeah.
Hivyo tu.
Alafu tena sasa nimepata profession nyingine tena, nikimalizana na makaratasi nataka niende profession nyingine. Kuna ingine sasa tena nimepata yenye sasa unaongezea kitu kidogo ingine na unaenda high grade.
Unaenda
So pole pole.
bana.
Huku wako na huku it's just kujituma, information iko, kila kitu iko, ni wewe tu kujituma.
Wewe kujituma. Wewe.
Yeah.
Very true, very true.
Yeah.
Very true. Yeah. Watu wanasema nini bana? Watu wanasema wewe ni content cartel.
The Uber Sports Show.
Very good. Very. Nani anauliza nini? What is your TikTok name? Wacha nikupinie.
Kiprop Leon.
Wacha nikupinie.
Kiprop Leon ndio hiyo.
Wacha nikupinie hapo. Leon ni ongeza, umeongeza tu juu ama?
Yes. Leon ni jina yangu, naitwa Leonard.
Oh.
Yes. Yes.
Fiti sana maze, mi nimeshukuru sana. Wacha nikuni, najua saa hii kunaenda kukinini. Kwetu ni 8:40, najua pia wewe masaa imesonga sana.
Imesonga, yeah. Yeah, the good thing is naenda kazi kesho saa 3 hivi, so si mbaya.
Maybe.
I'll be good.
Lakini nimeshukuru sana by the way, na hii imekuwa very nice, very nice bana.
Yeah. So we'll keep doing this.
We should do this bana.
So if ukipata nafasi tutafanya tena tuchanue watu.
Chanue watu bana. Wajua watu wanakuja hapa wana struggle yao na nini na mambo ya shule. Mambo final remarks utaambia watu.
Yeah. So final remarks yenye mi naweza waambia ni the best thing yenye mi naweza waambia ni make internet your friend. Nikisema internet your friend isikuwe ni kuingia tu Facebook. Yes, social media is okay, but try to search information in the internet. It will really give you a lot of information. Information iko internet. Wewe na hiyo simu yako. Mi actually acha niwaambie, si kutumia agent yeyote, si kutumia anybody. Mimi nilikuja vile nilikuja. I never asked for anybody any information. Nilipata information yote ilikuwa internet. So don't stress yourself ukijaribu kuuliza watu, oh, huyu jamaa hataki kunisaidia kuniambia nini. Most of the people won't give you such kind of information yenye tunawapea hapa.
Ngumu.
Most of the people don't know, and because of that arrogance that hataki kukuambia ajui, atakulenga.
Natakulenga.
Ukweli ama uongo, bro?
Ukweli, umesema ukweli kabisa.
Most of the people hapa Marekani hawajui, most of the guys hata wenye walikuja hapa, they don't know how they got here. And because of that arrogance, hataki kushow that they are that naive, watakulenga ama watakuambia they are busy and all those stuff. But to save yourself from such kind of embarrassment, tafuta information tu, iko internet. Pole pole, make internet your friend, na utaangalia vitu mingi zenye hata huwezi kuwa unajua. So what I can say is find information for yourself na it will really help you. Siku hizi the world is connected and huwezi kuwa frustrated bure kwa kutopata information.
Itakusaidia.
So that's what I can say.
Imejaa. Imejaa, imejaa. Hey, shukran sana ndugu mazee, nashukuru sana.
Yeah. Yeah.
Bana, you have a good night na najua tutaendelea.
Aya, sawa.
Nini, tutaendelea kuongea.
Aya, sawa sawa.
Shukran sana, shukran sana bro.
Aya, have a good night.
Haya, fiti fiti. Wadau mmesikia hii session, najua watu sahii ndio wamelala mtaa, but hii session ilikuwa very informative bana. Ilikuwa informative, itakuwa saved. Itakuwa saved kwa nini, ukienda kwa YouTube utaweza ona from beginning to the end. The reason napenda huu jamani kwa sababu unajua ni hard saa ingine unapata hapa ndio ni ukweli, unapata mtu ndio alikuja kama student but haku nini, hana information, haezi weka hii information in nini. So shukran sana mazee, usitoke kama uja mazee, piga like, piga like, share hii video. Nashukuru sana mazee na asanteni sana kwa nini, asanteni sana kwa support yenyu. Watu wa green card, by the way, video yenyu nawafanyia very soon video ya kuapply DV lottery. Nawaletea pia nini mse one of our people, the Kenyan American Home Funds, tulianzaga na yeye mazee, na sahii amefika Amefika Dallas, Texas. Ndawapigia by the way hii mwezi tu naenda Texas. Naenda tukae na yeye tupige content mazee, ndio ujue kama uko hapo tu Kenya unaniona mazee, God atafungua kamlango na utajipata hapa. Utajipata hapa mazee. Si ni hivyo watu wangu? Until next time. Mazee mbarikiweni sana na ni hivyo. Kamenyuria. Fiti man, fiti man.